Gari aina ya Toyota Landcruiser imekamatwa mjini Moshi mkoani Kilimanjaro ikiwa na wahamiaji haramu 11 raia wa Ethiopia ambao wameingia nchini kinyume cha sheria. Gari hilo pamoja na watu hao lilikamatwa Februari 14 mwaka huu na askari polisi waliokuwa doria katika maeneo ya Ngangamfumuni mjini Moshi, ikiendeshwa na Pradius Prosper mwenye umri wa miaka 42 na Emman Nyendo mwenye umri wa miaka 32, wote wakazi wa Rombo mkoani humo. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa ameeleza mazingira ya kukamatwa kwa watu hao na kuonya wananchi kuacha tamaa ya fedha na kutumika kusafirisha wahamiaji haramu.
Jeshi la polisi kwa kushirikiana na uhamiaji tulifanya msako na kufanikiwa kuwakamata Waethiopia 11 ambao wameingia nchini bila kibali na walikuwa safarini wakiwa wamebebwa na gari ambalo tutaliona liko hapa. Gari hili ni V8, lakini pia tumewakamata Watanzania wawili ambao walikuwa wakiwasafirisha hao. Mmoja alikuwa ni dereva lakini akiwa anasaidiwa na mwingine. Kwa hiyo operesheni hizi tumeendelea kuwasaka na kuwatafuta watu wote ambao aidha ni Watanzania wanatumika kuwaingiza visivyo halali nchini Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, nitoe wito kwa yeyote yule anajihusisha na biashara haramu ya kusafirisha wahamiaji haramu, hatuwezi kumvumilia. Tutaendelea kuwatafuta na kuwakamata. Hawa watuhumiwa kama mnavyoona ni vijana wadogo ambao wangeweza kutumika taifa lao, lakini wamekuja hapa, hatujui nia yao wanakoendelea na safari, madhara yake yakoje, kwa sababu tukizingatia kipindi hiki kuna matukio mengi ya kigaidi. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, tunaomba nitoe wito kwamba tuendelee kupeana ushirikiano.
Naye mkuu wa idara ya uhamiaji mkoani humo Edward Mwenda ameeleza madhara ya vyombo vya moto na wananchi wa Tanzania kutumika kusafirisha wahamiaji haramu.
Sheria ya uhamiaji ni kali sana. Sheria yetu ya uhamiaji sura ya 54 rejeo la mwaka 2016 inatoa adhabu ya mpaka miaka 20 kwa watu wanaosafirisha wahamiaji haramu au wanaowahifadhi au wanaowasaidia, na pia wanaweza wakapewa faini ya mpaka milioni 20. Na pia gari au nyumba ambayo inatumika kusafirisha au kuhifadhi wahamiaji haramu inaweza ikataifishwa na ikawa mali ya serikali. Kwa hiyo mnaweza mkaona gari lenye thamani kama hili inaweza likataifishwa kwa sababu ya kusafirisha wahamiaji haramu.
Nilikusomea taarifa hii ni Anna Potnas, Mwananchi Digital.